Jina langu naitwa Warda Salim Mustafa, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kwa ngazi ya diploma. Mimi nimetokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, na nimemaliza elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Madisa iliyopo Kondoa, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Baada ya kuhitimu elimu yangu ya msingi, nilipata bahati ya kuhama mkoa, nikahamia mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, nikasoma sekondari ya Tumbi iliyopo pale Kibaha, ni shule ya shirika la elimu Kibaha. Nilibahatika kusoma hapo kuanzia form 1 mpaka form 4. Baada ya kumaliza form 4, nilibahatika kufaulu na kujiunga na Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Nilipofika MUMU kwa mara ya kwanza, alhamdulillah, nilipokelewa vizuri, nashukuru. Nilipokelewa vizuri kabisa, mapokezi yalifanyika kwa kaka yangu Sheikh Jengo, alinipokea vizuri na akanipeleka kwake, maana nilifika ilikuwa kabla ya chuo kufunguliwa, nilifika tarehe za nyuma. Alinipokea vizuri sana kakaangu, nashukuru. Baada ya kufika hiyo tarehe ya kufungua chuo, nikaja, akanileta, nikafanya usajili vizuri. Baada ya kumaliza usajili, nikawa ninaendelea na masomo yangu ya uandishi wa habari. Kitu kilichonivutia katika tasnia hii ya uandishi wa habari ni natamani sana mimi nionekane kwenye TV. Yaani napenda sana kusoma habari, masuala ya production, napenda sana. Na natamani ndoto zangu zitimie kwa sababu ninakuja hapa kwa lengo la kuwa mtangazaji bora, mwanahabari mzuri sana. Natamani hilo. Aliyenivutia katika tasnia hii ya uandishi wa habari ni Farhia, mtangazaji wa ITV. Nampenda sana maana kipindi hata nilikuwa mdogo nilikuwa nikimfuatilia sana. Anasoma habari zake vizuri. Nampenda, na mimi nikasema kwa nini na mimi nisiwe mwanahabari kama yeye, kwa sababu ni dada mmoja hivi, nampenda sana. Huwa anasoma vizuri, anaelezea vizuri kila kitu. Nampenda sana Farhia. Mbali na uandishi wa habari, nikiwa hapa MUMU huwa napenda sana kukaa na marafiki zangu, kubadilishana mawazo jinsi ya kuendea maisha, maana kusoma kuna mwisho wake. Mimi ni binti, lazima nitakuwa na familia. Kwa huwa tunakaa tunashauriana mambo mbalimbali, tunapeana nasaha kadha wa kadha ili tunaweza tukaishije tukiwa hapa chuoni, kwa sababu hapa chuo tulipo hatuna mzazi, hatuna baba, hatuna mama, hatuna shangazi. Tupo sisi kama sisi. Tunawezaje kuishi sisi kama sisi? Tunawezaje kusimama sisi kama sisi bila kuwa na wazazi? Kwa sababu wazazi wetu labda huwa wanatupigia tu simu na kutushauri, bali sisi wenyewe ndio tunaweka tuweke jitihada. Changamoto ndio zipo tunazipitia, lakini tunaweza tukaziepuka vipi? Kwa kukaa, kushirikiana vizuri, kuongea pamoja, kubadilishana mawazo. Pia nikiwa nyumbani, mamangu, napenda sana kukaa na mamangu, maana mama ndo ananilea. Huwa ananifundisha mambo mengi, mambo ya dunia, nitaishi vipi, nitakuwa vipi, ili nionekane binti, ili nijipe heshima yangu. Huwa ananipa malezi hayo. Na ni mama, kwa sababu mama ndiye mwanamke ambaye anatoa kila kitu, anaweza kumuelekeza mtoto kwa sababu anakuwa karibu sana na familia kuliko baba. Malengo yangu kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari, napenda sana nije kuwa mwanahabari mzuri ili na watu wengine waje kuwa, yani napenda sana kuwa ambassador katika tasnia hii, nionekane, watu wanione, pia waniige mienendo yangu hivyo. Ushauri wangu kwa vijana, wachape kazi, kwa sababu taifa linawategemea. Wachape kazi, wajitahidi, watie nguvu zao, jitihada zao. Basi wakifanya hivyo wanaweza kufanikiwa katika maisha yao na malengo yao yanaweza kwenda sawia.